Kuya. Kasha kula na masharti bilima. Luta ukaya.
Haya, niambie aliyekutuma ufungue kile chumba ni nani?
Hamna mume wangu.
Hapana mume wangu, eh? Nani alikutuma?
Hamna mume wangu, hujanituma. Mimi nilivyoona umeondoka umeacha hii funguo. Nilidhani labda umeacha ili nifanye usafi.
Nilikwambia kwamba nikitoka hapa nikiacha funguo ndani uende kufungua kile chumba. Sala. Nilikwambia wewe usije kufungua kile chumba. Mara ngapi nakwambia usifungue kile chumba?
Ila mume wangu umeiacha funguo.
Eh? Niliacha barua pale kwenye funguo kwamba mke wangu ninapotoka barua hii uende kufungua kile chumba ufanye usafi.
Hamna mume wangu.
Hivi Sala, hiki chumba kuna hakikutoshi wewe ndani?
Inanitosha mume wangu, si umeacha funguo lakini.
Sasa kilichokutuma wewe uchukue funguo yangu na kwenda kufungua kile chumba ni nani?
Hapana mume wangu, hamna mtu alionituma.
Sala. Kwani unakosa nini huku chumbani huku? Unakosa nini huku ndani? Sasa sikia. Ulichokikuta kule ndani, toka hapa kawatangazie watu. Si ndio? Kwamba kwa mume wangu kwenye chumba kingine alichonizuia nimekuta kitu. Sawa eh?
Hamna mume wangu.
Nasema hivi, nikija kusikia hata jogoo anawika tu anasema anaongelea chumba hicho. Wewe ulimi wako nitaukata. Nipo fungua bwana. Nimekuja wazee, nimekuja. Nimeitika wito wenu, nimeitika wito wenu.
Umevunja masharti Karongo.
Sawa, najua nimekosa, najua nimekosea, najua.
Lazima uadhibiwe Karongo.
Eh, baba, haya.
Unapaswa umtoe mkeo kama sadaka ya kuteketeza.
Ah, jamani, sasa mke wangu, mnajua jamani, mke wangu mwenyewe ndio huyo huyo tu mmoja jamani, hamwezi kunipunguzia adhabu. Nipunguzieni adhabu, ni zito sana, ni kubwa mno. Sasa nifanyeje? Najua utaratibu wote, lakini sikujua kama angeweza kwenda kufungua kile chumba ambacho nilimzuia, na mnajua kabisa nilimzuia, niliweka utaratibu kama tulivyokuwa tumesema.
Huo ndio msaada wetu Karongo. Unatakiwa umtoe mke wako.
Sawa, lakini mke wangu ni mjamzito, ndo kwanza ndo katoto ketu kwa kwanza. Nisameheni jamani, najua nimekosea, mnisamee wazee.
Kwa kuwa wewe ni mkarimu, una hekima na sisi, unapaswa utoe kiumbe alicho nacho mke wako tumboni mwake.
Sawa, basi niko tayari, nitafanya hata hilo, nitafanya hata hilo, ila nisamehewe jamani, msinikate ulimi wala msimuue mke wangu. Kwa huyo mtoto mimi niko tayari kutoa hiyo mimba.
Hongera sana Karongo.
Haya, mimi niko tayari, nashukuruni jamani, lakini pia mnisamee wazee wangu, mabibi na mababu, mashangazi, mizimu ya wahenga na wahenga, mnisameheni.
Hongera sana Karongo.
Haya, nitafanya hivyo, lakini nawaahidi nitafanya linavyotakiwa. Haya, nashukuruni jamani, nawashukuru sana wazee wangu.
Unaweza ukaenda sasa.
Haya. Vipi mama?
Nimeota ndoto mbaya mume wangu.
Nakuona unageuka hivi unageuka, shida nini?
Nimeota najifungua, lakini cha ajabu yule daktari ananifungulisha ni wewe.
Sasa imekaaje mke wangu? Mimi toka lini nikawa dokta?
Ndio.
Ah, mimi lakini nafikiri kwamba mke wangu ni mawazo. Naamini labda unawaza, unajua hata miezi 9 mingi inakaribia hiyo. Itakuwa tu ni mawazo. Kwa kama ulikuwa unafikiria bwana anajifungua lini, unajua unachokiwaza kwenye akili Ukilala unakiota. Lakini nani dawa unatumia?
Dawa natumia mume wangu.
Na maji unywe mengi. Sawa mama eh? Haya sasa mimi nataka nikuache mara moja.
Wapi?
Kule nikopigiwa jana nipigiwa simu usiku kwenye kikao.
Ah, kule.
Eh.
Sana basi usichelewe. Unajua tumbo linaniuma.
Sijali. Jitahidi kutumia na dawa za hospitali. Nyie mwavivu, dawa za zile mnazopewa mnazipuuzia.
Haya mume wangu basi.
Haya, kuwa na mama, mimi nitoke.
Haya. Ila usichelewe basi.
Acha mawazo ya kijinga haya. Sawa mama eh? Haya basi. Na nilishakuandalia kabisa huko ndani.
Haya.
Haya.
Shoga yangu, bado tuondoke?
Kwa shoga yangu kwanza tupumzike kidogo kwanza. Yaani tumbo linaniuma.
Muda huu unatakiwa tuwahi.
Tumbo linaniuma. Yaani chanzo cha ile tumbo. Kuna ndoto niliota.
Ndoto?
Eh. Kuna ndoto nimeota. Nimeota najifungua. Cha ajabu ananifungulisha ni mwanaume wangu.
Ah, hiyo itakuwa ni ndoto tu unafikiria. Changamka tuondoke bwana, hiyo ndoto ya kawaida.
Hata mume wangu pia aliniambia hivyo hivyo. Ni mawazo.
Lakini dawa unatumia?
Eh, dawa natumia.
Haya, jiandae tuondoke.
Basi sawa, ngoja nifunge mlango tuende.
Ah, Sara mke wangu. Vipi? Eh?
Sijui mume wangu. Tumbo linaniuma. Alafu naona damu zinanitoka.
Uchungu umekupata eh?
Tumbo linaniuma. Yaani kama vile upepo upepo tumbo linaondoka.
Hebu tuende ndani kwanza, kamuite shemeji yako. Aha, haya. Karibuni jamani. Aha. Vipi mlipokwenda huko?
Huko bwana, huko si salama. Tumeenda, majibu yalotoka, ujauzito wa dada umeharibika. Umeharibika, umeshatoka, hana mimba.
Yaani kivipi shemeji? Masielewi.
Sijui. Ila ni hivyo tu, umetoka umeharibika yani. Na madaktari wamsemaje? Ale sana. Ale matunda na mboga za majani ili arudishe damu. Sawa eh?
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Unajua sielewi. Yaani sio kirahisi rahisi tu kwamba eti ujauzito umetoka, ujauzito umetoka. Unajua sikuelewi shemeji. Eh? Sikuelewi kabisa, sikuelewi kabisa. Ujauzito umetokaje shemeji? Umetokaje?
Ndio hivyo.
Wewe nasema mwambie, kama umetumia dawa yoyote kwa ajili ya kutoa hiyo mimba yangu, sitokuelewa. Narudia tena, kama umetumia dawa ya kutoa mimba yangu, maana yake nini sikuelewi? Yaani tu ukae tu ndani kuache ndani, si ujauzito umetoka wenyewe tu. Kirahisi tu.
Mume wangu, hata na mimi pia nina moyo na nina uchungu. Naumia, mimi sikupenda mimba yangu itoke.
Ila
Umeona mwenyewe kilichotokea.
Shemeji, kuwa na utu. Huna huruma wewe. Eh? Mtu yupo kwenye hali hii hapo hapo tena unamsema. We, anyway vipi wewe? Kuwa na huruma. Sijui upoje wewe.
Ha? Umemaliza eh?
Unanikela.
Kirahisi tu. Shemeji huna huruma. Wewe ungeweza? Ulishakuolewa wewe? Unajua uchungu wa mke wewe? Unajua uchungu wa mtoto? Mimi ndo najua uchungu wa mtoto. Huyu ni mke wangu, nimemuoa. Leo nasema tena wewe, inawezekana wewe ndio umechukua dawa ukaenda kumpa mke wangu ili atoe mimba. Sasa nasema hivi, mnajua nyinyi kama mnajua, mmenikomesha mimi. Nasema hivi, Sala. Sala mama. Hapo utaondoka. Ninaenda kulifuatilia jambo. Nikigundua umetoa ujauzito wangu, nitakufunga. Haya, kaeni sasa hiyo nyumba. Kaeni. Si umeona kama nikipata mtoto atalisi mali. Haya, kaeni nyinyi. Na alafu wewe
mdogo wangu, hii ndio changamoto nazopitia kwa shemeji yako.
Yaani dada, una moyo. Una moyo sana wewe. Yaani mimi nisingeweza.
Basi twende ndani.
Mkanye mimi. Unaendeleaje dada?
Naendelea tu vizuri mdogo wangu. Vipi huko ulipotoka?
Ha, jambo. Uko salama tu. Unajua dada, nikikaa nikifikiria yale maneno ya Shemu hapo juzi, yaani siyapatia hata jibu. Hata. Yaani kweli akutukani mbele yangu mimi. Yaani wewe upo pale alafu yeye akutukani, akuseme. Hivi haki? Eh?
Mdogo wangu, hizo ndio changamoto za ndoa. Ukiolewa nayo pia utajua. Alafu mdogo wangu, kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani?
Umeona kile chumba kile pale? Umeona kile chumba? Toka niolewe na shemeji yako, alikuwa ananikataza kufungua mule ndani. Yaani hata kuingia. Na hata kama akiwa anaingia, anaingia tu mwenyewe kwa siri. Sasa kuna hiyo siku aliacha funguo, alisahau. Ilibidi mimi nikachukua ile funguo ili nikafungue niangalie anachonikatazia mume wangu kuingia humu ndani kitu gani? Si ndio kwenda kuingia mule ndani? Nilichokikuta mdogo wangu.
Dada, kwa hiyo acha tu mama.
Basi msalimie mama.
Sogea hapa. Wewe ndio unajifanya unajua kufuatilia maisha ya watu sana wewe.
Nasema sogea hapa. Wewe unajifanya unajua kufuatia maisha ya watu sana. Unakuja kwa mke wangu unaanza kuuliza uliza mambo ambayo hayakuhusu. Si ndio? Nakuuliza wewe, ndio wewe unajua kufuatia maisha ya watu sana. Nasema hivi. Yale ulienda kuchimba chimba pale kwa dada yako na ukaambiwa yote ache pale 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 ulikotoka. Sasa nyanyua mdomo wako, nenda kwa watu katembeze, kayamwage. Kitachokutokea hutokuja kusahau kwenye maisha yako. Pumbavu wewe. Toka hapa. Kitu hakikuhusu unafuata fuata maisha ya watu nini? Wewe Sara. Wewe Sara wewe. Hebu fanya haraka njoo hapa bwana.
Mume wangu.
Nilikuzuia nini?
Nisiseme.
Na wewe umefanya nini?
Nimemwambia mdogo wangu.
Ili
Amna, nimemwambia tu yule pafu yule pale mdogo wangu aende kusema sehemu yoyote.
Ina maana mambo yangu yote ya ndani mtu anayafanya yote wewe lazima mwambie ndugu zako. Lazima waite ndugu zako waambie.
Hapana mume wangu.
Ah, ulivyomwambia mpata faida gani?
Nisamee mume wangu, mimi nimeteleza tu nimesema.
Wewe si kwamba sitaki umwambie mtu yoyote mambo ya hapa. Awe ndugu yako hata kama ni jogoo, sitaki niasikie. Nasema hivi, unasikia? Nenda mtafute ndugu yako huyo. Mwambie, bwana mume wangu kajua. Na akasema usitangaze kwa mtu yoyote, na akitangaza kwa mtu yoyote, ukitangaza kwa mtu yoyote akasikia, anakumaliza. Nitawamalizeni. Hivyo ukoje wewe? Eh? Hebu nasemaje mimi? Una akili gani wewe? Umeamkaje wewe? Wewe ni mwanamke gani wewe usielewa wewe kwamba hiki ni kibaya nipate kuropoka? Mambo ya ndani yanapelekea watu.